Watu wote mimi kwangu nawapongeza kwa namna moja. Kuna mwingine alikuwa anapambana kwenye mtandao kunitetea, hilo ni jambo dogo. Anapambana kwenye mtandao, anajenga hoja kwenye mtandao. Wote mimi nawapongeza. Siwezi kuwataja wote, lakini nawashukuru wote, kuanzia viongozi wa juu wa ngazi zote, viongozi wa mkoa, viongozi wa majimbo, viongozi wote wa chama cha ACT Wazalendo. Nawapongeza sana katika nukta hiyo. Lakini pia nawapongeza na viongozi wa vyama vingine. Inawezekana kwenye mitandao bado sijasoma, kuna watu wa vyama vingine pia ambao walikuwa wakipiga kelele Kidege awe huru. Wote nawapongeza na nawaombea dua Mwenyezi Mungu awalipe katika hilo. Lakini pia nilipata salamu zaidi ya mara mbili kutoka kwa Mheshimiwa Mbowe. Alinitumia watu mara mbili kwa maneno, akamsalimia Kidege, kamwambie tuko pamoja na namuombea dua. Hili jambo bibi lilinishangaza sana, lakini na mimi napenda kusema na yeye namuombea dua, jambo lake liwe jepesi, awe huru kuendelea na michakato mingine katika jamii yetu ya Kitanzania. Lakini pia nimpongeze DPP kuwa msikivu, angalau kufanya haya maamuzi aliyofanya. Ni jambo kubwa sana. Ni jambo kubwa sana. Kafanya mambo makubwa sana. Nimpongeze kwa kiwango ambacho amefanya, lakini pia nimuombe Mwenyezi Mungu ampe nguvu katika kazi ambazo anazifanya. Amefanya jambo kubwa sana. Ndugu zangu, kuna watu wengi sana wanaumia. Mimi nimeshuhudia watu wengi kule gerezani, ilikuwa kama mshauri. Watu wengi wakija kuniomba ushauri kwa wake zao kuja kuwadai talaka magerezani. Watu wengi wametoa talaka magerezani. Ndoa nyingi zimekufa kwa ndugu zao kuwa mahabusu gerezani. So wafungwa hao ni mahabusu tu. Na wengine wamekuja pale, mtu akamwambia bana nipe talaka. Kwa nini? Nimebeba mtoto, nishatiwa mimba na nishazaa. Tumeshuhudia ya mambo gerezani. Inabidi umliwaze mwenzako siku tatu, siku nne, hali ugali wenyewe, ugali na maharage hayaivi vizuri, lakini hali kichwa kinamzunguka. Wacha wale ambao wameacha mashule na kadhalika. Sasa ni jambo ambalo tunatakiwa tulipigie kelele kadri uwezo wetu, kwa lugha nzuri, kwa mazungumzo mazuri, ili watu wapate wasaa. Na ulikuwa kule gerezani tunasema lugha moja. Sio lazima tuachiwe, lakini kesi izungumze, mashahidi waletwe kwa wakati, ili tuone mwenye hatia hahukumiwe, ambaye hana hatia aachiwe huru.